Chooni akitokea huko chooni ni mkali kuliko simba. Ukishika tu simu yake utapata ngumi ya usoni. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji nini? Dripu. Dalili ya pili ya mgonjwa, hawezi kufunga na kuomba. Kwenye maombi yake ya kwepa, ataweka sababu kibao. Mara nina vidonda vya tumbo, nikifunga vinanisumbua. Chakula kikiwekwa mezani, yeye ni wa kwanza kukiombea. Kabakiza sala ya chakula, zingine zote zimemtoka. Mkiingia kwenye maombi, anaanza kujinyoosha, anapiga mioyo ya uchovu, usingizi tayari po. Akiwa naye kwenye ibada, anatoka nje mara 10. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe dripu. Huyo naye akapigwa dripu. Dalili ya tatu ya mgonjwa, hawezi kutoa hata zaka. Ni mjanja sana kwenye pesa, anamficha hata mkewe, anatoa kidogo kidogo akiwa anajificha ficha. Akiingia kwenye ibada anatafuta chenji mapema, wakati wa kutoa sadaka anakunja ngumi usione. Mfukoni kuna 5,000, mkononi kashikilia buku, fungu la kumi hata lote anatoa kidogo kidogo. Mchungaji akishamuonya anawaza kuhama kanisa.